Ninaitwa Winnie Esther Anderson, ni amidi au dean wa Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kama Shule Kuu ya Biashara tunao wajibu wa kutoa mafunzo, kufanya tafiti, lakini kutoa ushauri elekezi kwenye maeneo ya ujasiriamali na biashara. Leo ni siku ambayo tumekuwa na wadau zaidi ya 100 ambao tumekutana nao hapa Silver Sand Hotel, ambayo ni hoteli ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa ajili ya kutoa mafunzo kwenye maeneo mbalimbali, yote yakilenga kuinua uchumi wa kina mama Tanzania. Hawa wakina mama wametokea maeneo mbalimbali, lakini zaidi sana wote wana lengo moja, kufanya biashara zao kitaalamu. Sasa kupata maarifa, sisi Shule Kuu ya Biashara tunayo heshima kukutana nao na kutoa maarifa kwenye maeneo mbalimbali ambayo wao wanayachukulia ni changamoto ya ufahamu, maarifa katika ujasiriamali na maarifa katika biashara. Biashara na ujasiriamali kwa ujumla inahitaji moyo thabiti, inahitaji maarifa tofauti tofauti, lakini inahitaji jitihada ya kufanya kazi kwa bidii zaidi na ubunifu. Lakini vile vile inahitaji kuweza kuangalia resources ambazo mnazitizama kama fedha, muda na kuweza kuzimanage sawa. Kwa hiyo hiyo ndio wajibu wetu sisi kama Shule Kuu ya Biashara kuzungumzia maeneo ambayo tunadhani hawa kina mama wakiyapatia vizuri watafanya vizuri zaidi kwenye biashara zao. Kama nilivyosema, azma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuweka mazingira sahihi ya uwekezaji na biashara. Lakini kama hakuna sasa hao wafanyabiashara wa Kitanzania, kina mama ambao wana uwezo wa kufanya biashara zao kitaalamu, itakuwa pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo wajibu wetu kama Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kutimiza hilo, kuwafunza, kuwapa maarifa kwenye hilo eneo.
Na labda pengine mafunzo haya yatakuwa yaendelee ili kuendelea.
Tumewakaribisha. Leo ni mwanzo, na kwa sababu hawa kina mama walikuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuomba kupatiwa mafunzo, leo ni siku ya kwanza, au niseme ni mafunzo ambayo huu umoja wameanza kuyapata kwa siku ya kwanza, na tumewakaribisha waendelee kutafuta maarifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo mafunzo huwa hayaishi. Elimu siku zote haifikagi mwisho. Leo unaweza ukalielewa hili, lakini kesho changamoto ikawa mpya zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kuwakaribisha kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni chuo cha umma, waendelee kutafuta maarifa hayo. Kwa hiyo ni mwendelezo.
Kwa majina anaitwa Christabella Ladislausi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tuinuane Kiuchumi Tanzania, UWATUKITA. Na leo hii tumeandaa haya mafunzo kutokana na changamoto ambazo tumezipitia katika kuendesha biashara zetu na kuzisimamia. Kama tunavyojua sasa hivi kuna hela ambazo zinazotolewa na halmashauri kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Tunashukuru kwamba tumeweza kubahatika kupata fedha hizo, lakini swala sio tu kupata fedha, swala ni kwa jinsi gani unazisimamia na kuzitumia hizo fedha. Kwa hiyo tukaona ya kwamba tuweze kupata elimu ili tuweze kujua namna gani ya kuzisimamia vizuri hizi biashara zetu na hatimaye tuweze kuinuka kiuchumi.
Kwa majina naitwa Roberta Makinda, ni mlezi wa umoja wa wanawake wafanyabiashara ambao tunaitwa UWAKI TUKITA. Kwanza kabisa haya mafunzo yatasaidia sana hawa wajasiriamali kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao vizuri. Kama unavyofahamu kwamba kupitia elimu mtu anajifunza kitu tofauti, na kwa sababu UDBS wanahusika moja kwa moja na swala zima la biashara, wametuletea walimu ambao wameweza kuwafundisha vitu tofauti tofauti ambavyo wameahidi kuvifuata, na kwa kufanya hivyo wataweza kufanikiwa katika biashara zao. Lakini pia kama sisi WATUKITA tuna mpango mbalimbali ya kuweza kufikisha mbali kuwainua wanawake kiuchumi au wafanyabiashara kiuchumi. Tunategemea hivi karibuni kuwa na WATUKITA Fund ambayo hiyo itaweza kuwa ina support wafanyabiashara wadogo wadogo ili waweze kuweza kutimiza ndoto zao.
Naitwa Salma Abubakari Hassan, ni mkazi wa Ubungo National Housing, karibu na Ubungo Plaza.
Sisi tunajishughulisha na tuna kikundi cha bia kinaitwa Strong Women. Tunajishughulisha na mambo ya ushonaji, upishi. Sasa changamoto ambazo zinapatikana katika sisi vikundi, wengi tulikuwa hatuna elimu ya kutosha jinsi ya uwekezaji wa akiba, tunakuwa nayo lakini ile elimu kwa upana tunakuwa hatuna. Sasa kupitia leo tumejifunza mingi, jinsi ya kuajiri, jinsi ya uwekezaji, ya kujiboresha, kupiga hatua, kuacha uvivu, kujitahidi na uwajibikaji. Na kingine zaidi ni tabia ya sisi wafanyabiashara, yani unajikuta ukiwa umepata basi unakuwa unajisahau, unaona mimi ndio mimi, kumbe unatakiwa ujiwezeshe zaidi ili uweze kumsaidia mwingine. Kama leo tulivyopata hili darasa, kwa kweli tumenufaika na tumefurahi.
Naitwa Mariam Mwinyi kutoka Ubungo National Housing. Mimi ni mjasiriamali kwa mfugaji wa kuku. Kwa kweli tumefurahika sana na mafunzo ya leo. Tumefurahi na nasema tutajitahidi twende tukaongeze ujuzi zaidi. Kwa kweli mafunzo ya leo yalikuwa mazuri sana. Na tunaomba wasiishie hapa leo. Tunaomba kila siku wao wanatuita tuje tuendelee na mafunzo yao. Asanteni.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.